Hussein Masanza, tumekutana tena hapa kunako dimba lenu jipya hili. Young Africans wameondoka kibabe na alama tatu.
Kazi yangu ngumu kaka. Kazi yangu ngumu. Hapo natakiwa niwaambie mashabiki warudi tena hapa tarehe 8 kwenye mechi ya kombe la shirikisho CRDB, tuna mechi dhidi ya Songea United. Natakiwa pia niwaambie mashabiki warudi tarehe 11 hapa, tuna mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club. Lakini nawaacha kwanza mioyo ipoe. Kupoteza kwenye mchezo muhimu kama huu tena tukiwa nyumbani si matokeo ambayo mashabiki wamefunga safari kuyafuata. Lakini hatuna mtu wa kumlaumu kwenye mechi ya leo, tunajilaumu wenyewe. Ukiangalia namna ambavyo timu yetu imecheza, kuna nyakati tulimiliki mchezo vizuri, lakini tukatengeneza nafasi tukashindwa kufanya finishing. Na ndio tatizo ambalo linatusumbua. Ukifuatilia Singida Black Stars, licha ya kwamba kuna mechi tunashinda vizuri tu, lakini tatizo ambalo linatusumbua ni finishing. Eneo la mwisho la kumalizia ndio limekuwa changamoto. Nadhani kocha na benchi lake la ufundi wana kazi kubwa ya kufanya katika kuhakikisha kwamba wanalifanyia kazi eneo hilo, na tukishalitibu tu hilo basi tutakuwa tumerudi katika ubora ambao tunaofahamu.
Tumeona Dube hapa amekuwa mwiba kwenye eneo lenu hasa la ulinzi kwenye mchezo wa leo.
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia sio Dube tu, wachezaji timu zote mbili ni quality, ni quality. Ilikuwa ni mechi ya quality na kila timu imethubutu kucheza. Ukiangalia tulikuwa tunacheza sisi, tulikuwa tunatoka, tunafuata, tunaenda kufanya mashambulizi, tunarudi kujilinda. Yanga halikadhalika wanajilinda, wanakuja wanafanya mashambulizi. Haikuwa mechi ya kupaki basi, ilikuwa ni mechi ya kushindana quality kwa quality. Aliyekuwa bora uwanjani amepata matokeo. Leo Yanga alikuwa bora kutuzidi na wametumia makosa ambayo tumeyafanya, amepata matokeo. Basi mchezo umeisha hivyo, tunayapokea, tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Unazidi kutoa maneno kwamba Yanga na Singida wakikutana mechi inakuwa nyepesi.
Ilikuwa nyepesi? Haikuwa nyepesi. Ukishafungwa sema ndio hivyo, kila mtu ana haki ya kusema kile ambacho anatakiwa kusema. Lakini lazima tukubali, tumecheza dhidi ya bingwa mtetezi na hakuwa bingwa kwa sababu anaifunga Singida tu. Amekuwa bingwa kwa sababu anakusanya alama nyingi kwenye michezo mingi na timu tofauti tofauti. So tukiongea kimpira, of course si matokeo ambayo hata sisi tunafurahia, tunatamani na sisi tushinde, lakini ukizidiwa basi unakubali, unajipanga kwa ajili ya mechi nyingine.
Last time ulizungumza kwamba hakuna mchezaji yeyote ambaye ameenda timu fulani kwa mkopo atacheza kwenye mchezo, na Ally Kamwe naye akazungumza atacheza, lakini kwenye mechi hatujawaona Damaro na Asinki. Nacheka semaje?
Bana, ilikuwa ni katika kuelekea mechi.
Ndio.
Ilikuwa ni amsha amsha za mechi, zimeshaisha, mechi imeshapita, basi matokeo yaliyopatikana yamepatikana. Haya mambo mengine tena hayana maana yoyote. Kwa hiyo hivyo hajacheza eh?
Sijaona anacheza. Wanapasha tu. Nacheka semaje?
Lakini sisi tuliwaambia wacheze. Amna, nadhani ni katika mipango yao tu, katika mipango yao kwa sababu masuala ya transfer na makubaliano ni baina ya timu mbili. Sisi mbona Chikola amecheza na ametoka Yanga kwa mkopo. Kwa hiyo ni hali ya makubaliano na sisi tuliweka vizuri kwa sababu mkataba hausemi chochote. Mkataba wetu wa mkopo wa wachezaji upo kimya. Kwa hiyo ni utashi sasa mnapokubaliana mechi wacheze wasicheze. Kwa sisi hapa dakika za mwisho tukawaambia basi kama mnataka kuwachezesha wachezesheni, lakini na sisi tutawachezesha wale ambao wapo kwetu kutoka kwenu kwa mkopo. Wakakubali. Nadhani ilikuwa ni mipango yao tu, hawakuwa na matumizi nao, hawakuwatumia, lakini si kwa sababu ya kile ambacho nilikiandika.
Vipi Aucho, kambini yupo?
Aucho tulishamaliza swala lake na tumeitolea taarifa kwamba aliwasiliana na uongozi akajitetea mbele ya kamati, akatuma barua ya kuomba msamaha, na kwa sababu alitambua makosa yake na ameahidi kutoyarudia tena, basi kama uongozi umemsamehe, yuko tayari kwenye majukumu, atarudi kwenye majukumu, ataungana na timu kwenye mazoezi na atajiandaa kwenye mechi inayofuata. Na mechi tarehe 8 hapa na Songea United ya FA na mechi nyingine zinazofuata atakuwepo, watu watamuona.
Nimesema hivyo kwa sababu mchezo mkubwa mnaofuata hapa na mnyama Simba. Na Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye zoni ya namba 6 hapo au katikati kwa timu yenu ya Singida.
Ya, kwa sababu hana changamoto ya kiafya na yuko tayari kurudi kwenye majukumu, tayari ameshafunguliwa. Hata leo kama ingempendeza mwalimu na kama angekuwa yuko fit pengine angemtumia. Lakini hiyo sasa ni mipango ya mwalimu, kama atamtumia hatamtumia ni kazi ambayo mwalimu ataamua mwenyewe, lakini mchezaji tayari yuko huru kwa kushiriki shughuli zote za timu. Tutatolea taarifa muda wake ukifika, lakini kuna progress katika jambo lake, lipo chini ya kamati. Naomba nisilizungumze kwa sababu details zake ni za kikamati kamati. Lakini likishakamilika likikaa vizuri, nadhani muda wote kutoka sasa tutalitolea taarifa.
Sawa.
Matumaini ya watu wa Singida ni makubwa sana kwa timu yao, hususan ukizingatia msimu uliopita ambao unaendelea sasa wa CAF Confederation Cup mlikuwepo kwenye hatua ya makundi.
Mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnarejea kwenye nafasi za juu ili kuendelea kuiwakilisha Singida kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kuwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa?
Kwanza kurudi kupata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa tutarudi. Yani uthubutu wa kurudi tunao kabisa kabisa. Bado tuna mechi nyingi sana za kwenda kutafuta alama hizo za kupata tiketi. Kwa hiyo hatuwezi.
Wamesema leo kauli inayotawala ni ile bado tuna mechi nyingi. Kama hajasema hiyo
si ndio ninachomwambia?
Upete
Sisi kimataifa tunarudi.
Asiposema bado tuna mechi nyingi, mimi nazimia hapa.
Ashasema.
Ashasema.
Lakini si ni kweli.
Lakini leo mwanangu, leo amecheza vizuri.
Lakini amekuwa wateja tena.
Sasa si ndio hiyo kufungwa kupo tu, lakini ukiangalia kuna improvements za kiuchezaji. Sema changamoto hiyo mwalimu ataifanyia kazi, najua. Through pass Singida wakipigwa through pass hata mechi na Coastal.
Sasa usitoe siri, tuna mechi kubwa nyingine inakuja hapa.
Tena Upete usiondoke, Upete umekuja njoo mara moja hapa.
Huyu anaongea vitu
Tunaisha kiufundi njoo mara moja. Tunaisha kiufundi mara moja.
Malizana naye kwanza. Malizana naye.
Jamani, Masanza hili swali. Masanza hili swali Upete lingemfaa kiufundi, unataka kusemaje?
Nitamuuliza sasa kwa muda wake. Kwa hiyo mimi niwaambie tu ndugu zangu na niwakaribishe mashabiki, tutarudi tena hapa. Ukurasa huu tunaofunika. Sisi tunajua ambapo tutarudisha ushindi wetu huu ambao tumepoteza leo. Tunajua ambapo tutarudisha. Tumeumia lakini tunajua wapi tutarudisha. Songea United.